Hello good people, this is Rodrick Nabe kutoka Road to Success Initiative. Karibu sana kwenye online mentorship program. Na sisi kama Road to Success tunatoa elimu kwa vijana, wanawake na wajasiriamali. And for over 8 years tumekuwa tunatoa online sessions kwenye WhatsApp, kupitia Zoom na kupitia platforms nyingine kama Google Meet, lakini tulikuwa tunatoa seminars, tunatoa mafunzo kwenye vikundi, in public places, public events, corporates, kwenye makampuni na organizations mbalimbali. This online program is specifically kwa wale ambao wamejiunga na program ya mentorship ya Road to Success. Kwa hiyo hakikisha kwamba pamoja na kujifunza hapa kwenye hii video, tafadhali hakikisha kwamba umejiunga kwenye group za Road to Success ili uweze kujua nini kinaendelea after this, lakini pia itakusaidia kuwa karibu sana na mentor wako. So kwenye part 4, this is part 4, na kama hujatafuta part 1, part 2 na 3, tafadhali nenda kazitafute kwa sababu zitakusaidia sana kujua part 1 na nini, part 2 na nini, kabla hujaingia kwenye part 4 uweze kupata zile parts zilizopita. Kwenye part 4 tutazungumzia the personal development test. Haya ni maswali 30 ambayo yatakusaidia kufanya evaluation au kufanya tathmini ya maisha yako. Miaka kadhaa iliyopita nilitengeneza haya maswali specifically kwa kumsaidia mtu ambaye anasema labda hajui cha kufanya, la hajatambua cha kufanya, hajui aende wapi, hajui afanye nini. Haya maswali 30 yatakufanya uanze kujiuliza maswali ambayo hujawahi kujiuliza. Uanze kujiuliza maswali ambayo inawezekana wengine hawajawahi kukuuliza hata wewe. Sasa haya maswali yatakusaidiaje? Haya maswali yatakusaidia kukupa dira, kwa sababu mara nyingi tunaogopa kujiuliza maswali magumu. Kwa hiyo niliweka haya maswali ili wewe mwenyewe ujitathmini kabla mtu mwingine hajaanza kukuuliza haya maswali na kugundua kwamba wewe hujajitambua. Hebu tuende kwenye haya maswali. Kabla hujaingia kwenye maswali, kuna kitu ambacho unatakiwa ujue. Naomba ujue kabisa kwamba kuna vitu ambavyo unaweza kuvitawala na vingine huwezi kuvitawala. So there are things that you can control and there are things that you cannot control. Mtu mwenye ukuaji wa hali ya juu anatambua hilo kwamba kuna vitu ambavyo natakiwa kuvisimamia, hivi vitu viko ndani ya uwezo wangu. These are things that are in my control. Na akikutana na vitu ambavyo viko out of their control, viko nje ya uwezo wake, they don't take that personal. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye ulimwengu wetu au kwenye mazingira yetu vinatokea, na usipojiuliza kama hiki kitu kipo ndani ya uwezo wangu au nje ya uwezo wangu, utajikuta kwamba kila kitu you react, you become reactive instead of proactive. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Pale ambapo ajira imesitishwa ghafla na wakakupa barua. Sasa utakapoendelea kupambana, mara kwenda mahakamani, mara kufanya nini, wakati wameshasitisha ile ajira, inategemea na mazingira. Kama wamekuonea sawa, wewe pambana, tetea kibarua chako, lakini kumbuka hata ukisharudi kazini hali haitokuwa vile vile. Lakini kuna vitu vingine, kuna mazingira mengine ambayo it is out of your control. Mlango umeshafungwa, acha kung'ang'ania mlango huo kwa sababu utakuwa unapoteza muda mwingi. Kwa hiyo utakapojua kwamba hiki kipo ndani ya uwezo wangu na hiki kipo nje ya uwezo wangu, basi utafanya maamuzi sahihi. Tukiingia kwenye maswali haya 30 ya Personal Development Test, utajikuta kwamba kuna maswali ya malengo, kuna maswali ambayo yanagusa hisia, kuna maswali ambayo yanagusa mtazamo wako, kuna maswali yanagusa mpaka swala la wewe kutengeneza uhusiano sahihi au marafiki sahihi. Na swali la kwanza ni kwamba je, una uoga wa kuanzisha kitu kipya? Do you fear to start something new? Hili ni swali ambalo la msingi sana kwa sababu linagusa kwenye eneo la uthubutu. Je, una uthubutu? Kwa hiyo usipojiuliza hili swali unaweza ukajikuta, hebu fanya tathmini kwamba kwa mwaka huu au kwa miaka 3 iliyopita, vitu vingapi vipya umevianzisha katika maisha yako. Hapo ndo utagundua kiwango chako cha uthubutu. Kwa hiyo kwenye personal development test unaweza ukaomba link, lakini pia ukiingia kwenye website yetu ya www.roadtosuccess.or.tz utashuka chini kidogo utajikuta kwamba pale website itakwambia take the test, na hiyo ndo personal development test. Kwa hiyo swali la kwanza, je, unaogopa kuanzisha vitu vipya? Swali la pili, are you aware of your interests and dreams? Je, unauelewa juu ya matamanio yako, ndoto zako, vitu unavyovitaka kuvifanya katika maisha, au bado upo upo? Huko mbele tutaangalia kwenye stage ya stages of personal growth, sleeping stage, ambapo unaona kwamba kabisa kwamba kuna mtu ambaye yeye hajui anachotaka katika maisha yake. Hili ni swali la pili. Lakini swali la tatu, have you discovered your strength? Je, umegundua nguvu yako? Sehemu ambayo ina nguvu yako au kitu ambacho wakikupa wewe unafanya vizuri kwa nguvu zote, kwa uwezo mkubwa sana. Tunajua kabisa nguvu ya Cristiano Ronaldo ipo kwenye miguu yake. Nguvu ya msanii fulani ipo kwenye mdomo wake. Nguvu ya mchoraji ipo kwenye mikono. Wewe nguvu yako iko wapi? Kwa hiyo hili swali la tatu linakuuliza about your strength. Lakini swali la nne linaenda kwenye do you have self confidence in public? Ukiwa mbele ya halaiki, ukiwa mbele ya kadamnasi, je, confidence yako, kujiamini kwako kuko pale pale au kunapungua au kunaongezeka? Je, una confidence, self confidence, kule wa kujiamini. Namba tano, je, una ridhiko la do you feel fulfilled by what you do? Hicho unachokifanya kama upo kwenye ajira au upo kwenye biashara, unapata ridhiko la moyo katika hicho unachokifanya sasa hivi? Kuna watu ambao mimi nawajua wanaenda makazini kila siku, lakini hawana furaha. Na ukimwambia kwamba naweza nikakupa option nyingine ya kufanya, anakuambia mimi nitaacha hata kesho, kwa sababu hana ridhiko la moyo katika kile anachokifanya kwa wakati huo. Lakini swali la sita, have you discovered your talents? Je, umegundua vipaji vyako? Watu wengi wanasema mimi sijui kipaji changu, mimi sina kipaji. Kila mtu ana kipaji, kila mtu amepewa talanta, kila mtu amepewa kitu ambacho anaweza akakitumia kufanikiwa kabla hata kupata elimu ya darasani. Kwa hiyo usisingizie kwamba mimi sina kipaji. Unacho, ni kwamba vile hujakigundua. Kwa hiyo swali la sita linakukumbusha kugundua kipaji chako. Lakini tukienda kwenye swali la saba, do you have a special skill or skills? Je, una ujuzi wa kipekee au una aina ngapi za ujuzi wa kipekee? Kwa sababu tukumbuke kwamba maarifa ni mazuri, lakini maarifa hayatufanyi tuweze kuonekana wa thamani kwenye soko. Kinachotufanya tuonekane wa thamani ni ujuzi, kwa sababu ujuzi ni kuchukua maarifa, kuyaweka katika mazingira uliopo na kutengeneza matokeo au kuleta matokeo yanayoonekana. Those are skills. Kwa hiyo jiulize, je, nina ujuzi wa kipekee? Na swali la nane, do you know your weaknesses? Kwa hiyo mwanzoni pale tumejifunza kama tunajua nguvu yetu, lakini je, unajua madhaifu yako? Kwa sababu usipoyajua, kuna mtu mwingine atayajua na atakutumia ndivyo sivyo. Na swali la tisa, do you have one year goals? Una malengo ya mwaka mmoja? Mwaka huu, una malengo ya mwaka huu? Itakapofika Disemba 31, kuna malengo umeyapanga kuanzia tarehe 1 Januari mpaka Disemba?
Ni swali la kujiuliza. Swali la 10, do you have 5-year goals? Sasa hili swali halilengi kwenye malengo ya miaka 5. Hili swali limelenga kukuuliza kama una malengo ya muda mrefu. Kuna watu wanapanga tu malengo ya muda mfupi, lakini kumbuka kwamba wewe utaishi muda mrefu. Kwa hiyo lazima upange hata malengo ya muda mrefu, miaka 5, 10, 20. Where do you want to see yourself in the next 20 years, 30 years? Kama kweli unataka kuwepo hapa duniani. Na swali la 11, what is your academic level? Uwezo au kiwango chako cha elimu ya darasani. Sasa elimu ya darasani sio kila kitu, lakini elimu ya darasani inatusaidia kutuondoa ujinga. Tunajifunza kusoma, kuhesabu na namna ya kutengeneza mahusiano sahihi. Tunajifunza kwenye elimu ya darasani. Kwa hiyo usipuuze kabisa elimu ya darasani. Kwa hiyo jiulize, kiwango changu ni kipi? Chagua hapo. Lakini namba 12, do you have a plan of building a network of quality people? Una mpango wa kutengeneza marafiki, uhusiano, watu sahihi? Hili ni swali ambalo linagusa kwenye eneo la networking or the art of networking. Na kuna kitabu changu kimoja kinaitwa Get Connected, The Art of Networking. Unaweza ukajifunza namna ya kujenga mtandao wa watu sahihi. Swali namba 13, do you have many regrets than gratitude moments? Je, una majuto mengi kuliko shukrani? Kwa hiyo inawezekana hicho ulichonacho, maisha ulionayo, unaona kama vile huna maisha. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wana majuto mengi kuliko shukrani, moments za shukrani, moments of gratitude. Kwa hiyo naomba ujibu hilo swali. Swali namba 14, how many self-development books do you read a month? Kila mwezi unasoma vitabu vingapi? Wanasema readers are leaders. Viongozi kwenye tasnia yoyote au kwenye eneo lolote wanasoma. Sasa hili swali linataka kuonyesha kwamba je, vitu gani ambavyo unaviingiza kwenye ubongo wako? Jim Rohn anasema hicho ni kiwanda cha maarifa. Nini unaingiza kwenye kiwanda chako cha maarifa? Namba 15, do you watch, listen to inspirational content daily? Unaangalia au kusikiliza maudhui ya hamasa kila siku? Kumbuka kwamba dunia yetu imejaa mambo mengi ya hasi. Kwa hiyo usipotafuta hamasa yako kabla hujaingia kwenye ulimwengu wa kila siku, utajikuta kwamba wanakushusha chini. Kuna takwimu zinasema kwamba ili uweze kupata kujiamini au mtu akikwambia huwezi mara moja, unahitaji watu wengine 17 kukuaminisha kwamba unaweza. Na kama wewe mwenyewe hujatafuta hizo hamasa 17, utajikuta kwamba unabaki kuamini kwamba mimi siwezi, mimi siwezi kufanikiwa, mimi mtoto wa maskini, mimi nitakuwa hivi milele. Utajikuta kwamba unaamini hivyo vitu. Lakini swali la 16, do you have people who learn from you? Una watu ambao wanajifunza kutoka kwako? Maana yake, are you generous katika kutoa elimu, mafunzo au kuhamasisha watu wengine? Namba 17, do you have anything created as your legacy? Una kitu chochote ambacho umekitengeneza kama alama kwamba hata ukiondoka siku ya leo hapa duniani tutakukumbuka kwa lipi? Jiulize hicho kitu. Namba 18, do you watch TV for more than 2 hours? Unatazama television, runinga kwa zaidi ya masaa 2. Sasa swali ambalo liko nyuma ya hili swali ni kwamba je, unapoteza muda mwingi kutazama maono ya watu wengine na kuacha ya kwako? Hilo ndo swali lenyewe. Lakini swali namba 19, do you have a mentor? Una mlezi kwenye eneo unalolifanyia kazi, kama ni biashara, ni kwenye ajira, kitu chochote unachokifanya. Je, una mlezi? Namba 20, do you have a role model? Una mtu ambaye unamtazama. Kwa hiyo kuna mentor na role model. Hao ni watu wawili tofauti. Mentor una uhusiano wa karibu na yeye. Role model ni mtu ambaye unamwangalia na asikujue, lakini wewe unajifunza kutoka kwake. Anakupa hamasa ya kufanya kitu unachokipenda. Namba 21, Do you spare personal time for self-evaluation every week? Unatenga muda wa kujitathmini kila siku wewe binafsi, bila familia yako, bila mpenzi wako, mke wako, mume wako, bila familia yako, yani wewe kama wewe, yourself. Ndio maana inaitwa personal time for yourself. Swali namba 22, are you satisfied with your physical health? Umeridhika na hali yako ya kiafya? Ni swali la kujiuliza la msingi sana. Lakini swali namba 23, have you ever invested more than $100 per year on a personal growth? Napozungumza sasa hivi dola moja ni kama shilingi 2600 au 2700 ya Kitanzania. Kwa hiyo dola 100 ni kama shilingi 270,000. Je, umewahi kuwekeza shilingi 270,000 kwa mwaka mzima kwa ajili ya wewe kujifunza na wewe kujiendeleza na wewe kujiboresha? Kama hujawahi, swali ambalo liko nyuma ya hili swali ni kwamba you have not invested enough in you. You have not invested enough in you. Warren Buffett anasema hivi, the best investment you can do is investing in yourself. Kwa sababu vitu vingine wanaweza wakakunyang'anya, wakakuibia, lakini kama umejiwekeza kwako, hakikisha, yaani hiyo ni hakika kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kuibiwa. Namba 24, do you value academic achievement more than informal education? Je, unathamini sana elimu ya darasani kuliko elimu ya mtaani? Kwa sababu kuna formal education na informal education. Sasa elimu ya mtaani ni elimu ambayo unaipata ukishatoka darasani, na ile ndio elimu halisia ambayo tunakutana nayo kwenye mtaa au on the street. Je, unathamini sana cheti chako kuliko elimu ya mtaani? Kuna swali ambalo liko nyuma ya hili. Kwa sababu gani? Sasa hivi kazi ni nyingi, lakini ajira ni chache, kwa sababu cheti chako umepewa ili uweze kuajiriwa. Lakini kumbuka kwamba ajira ni chache, lakini kazi zipo nyingi. Kwa hiyo kama unathamini sana cheti chako, inawezekana mtazamo wako ukawa unategemea ajira peke yake. Hilo ndo swali ambalo liko nyuma ya hili swali. Lakini swali namba 25, what is your financial freedom number? Nini kiwango? Kiwango gani ambacho ukikipata katika maisha yako, kiwango cha fedha kinaweza kikatatua matatizo yako yote na ukajiona kwamba wewe una uhuru wa kifedha? Kiwango gani? Unaweza ukachagua hapo. Lakini namba 26, do you think the world is fair? Je, unaamini kwamba dunia, the world is fair? Dunia ni sawa, ina usawa? Je, unaamini hivyo au unasema it is not fair? Haina usawa. Kuna matajiri wanachukua kila kitu na maskini wanaendelea kuteseka. Wewe mtazamo wako ni upi? Namba 27, what is success to you? Mafanikio kwako ni nini? Ni pesa? Ni vitu vya kushikika? Ni kutoa kwa jamii? Ni nini mafanikio? Unaposema nataka nifanikiwe jumla katika maisha yako, unakuwa unamaanisha nini? Lakini namba 28, what titles do other people use on you? Watu wengine wanakuita majina gani? Wanakuita mtu ambaye ni mwaminifu, wanakuita mtu ambaye ni ana uzoefu, majina gani mengine ambao wanakuita? Namba 29, have you ever traveled out of your country? Umewahi kusafiri nje ya nchi yako? Umewahi kuvuka mipaka ya nchi yako? Swali hili nyuma yake kuna swali la exposure. Una exposure kiasi gani? Na swali la mwisho kabisa linakuuliza what is your worth per hour? Nini thamani yako kwa lisali moja? Haya ni maswali magumu, inawezekana hujawahi kujiuliza. Kwa hiyo ni muhimu sana uanze kujiuliza kwamba mimi thamani yangu kwa lisali moja ni shilingi ngapi? Nikupe mfano kwenye hili swali. Ukitumia lisali zima kutafuta maembe ya bei rahisi na kila embe linauzwa shilingi 500, maana yake wewe upo tayari kutumia lisali zima kutafuta embe la 500. Hiyo ina maana kwamba lisaa lako limoja lina thamani ya shilingi 500, kwa sababu upo tayari kupoteza dakika 60, 60 minutes, kwa ajili ya kutafuta embe la shilingi 500. Watu waliofanikiwa wanahakikisha kwamba wanalinda muda wao, kwa sababu una thamani kubwa sana, na ndio maana wazungu wanasema time is money. Muda ni mali, muda ni pesa. Unaweza ukanitafuta na nikakufanyia mentorship, lakini kama una familia, una watoto vijana, unaona kama vile bado hawajajitambua, hebu nitafute kupitia mitandao yangu ya kijamii ya Rodrick Nabe ili tuweze kusaidiana, kwa sababu usipojitambua hata matokeo yako yatakuwa madogo sana. Mimi nikushukuru sana, tukutane kwenye part 5 ya online mentorship program. Hakikisha kwamba unafanyia kazi hivi vitu ambavyo umejifunza. And baada ya kusema hayo, nasema as always, tukumbuke kwamba success is a process. Mafanikio ni mchakato. Be blessed.